Haya masuala ya uelewa wa afya ya akili hasa kwa wanaume limefanya majirani tumkaribishe hapa, tukae naye huyu bibie na tuweze kuyasikia na tuone kama kuna namna ambavyo tunaweza tukashirikiana naye kumpa msaada, basi tufanye hivyo.
Kumsaidia.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Upendo.
Sogelea maiki, uko mbali.
Kwanza uko mbali na maiki.
Naitwa Upendo. Natokea Salasala.
Upendo, kuna changamoto ama matatizo ambayo unayapitia ambayo kwa kifupi mimi Umi alinisimulia, lakini kwa sababu umefika hapa na tumekuleta ili majirani waweze kuyasikia ili uweze kupata msaada, basi karibu tuambie unapitia nini.
Ili upate msaada.
Changamoto yangu ni baba niliozaa naye watoto. Nimezaa naye watoto watatu. Wa kike mmoja, wa kiume wawili. Lakini huyu mmoja amepitia changamoto.
Mtoto mmoja.
Wangapi sasa huyo Okay.
Mtoto wa pili. Alipitia changamoto, ana miaka 3. Lakini bado hajatembea.
Alipatwa na nini? Manake kawaida kwa mtoto ambaye ana ukuaji wa kawaida kuna wengine hadi miezi 7 watoto wanatembea, 8, 9 wanatembea.
8 mpaka 9, mwingine mpaka mwaka mtoto.
Yes, wengine mpaka mwaka, mwaka na nusu, lakini kufika miaka 3 tayari hilo ni tatizo.
Ni changamoto.
Alikuwa na shida gani?
Yani alivyozaliwa alikuwa tu yuko vizuri.
Mzima.
Ila kadri anavyokuwa
Usikaa kwenye mic hiyo Upendo.
miguu ndo ikawa kama haina nguvu. Ukimsimamisha asimami, anakuwa anakaa moja kwa moja au anapiga magoti. Nilimpeleka hospitali BRT.
Hospitali gani? Okay.
Nilipofika pale wakaniambia niwe nampeleka mazoezi. Atafanyiwa mazoezi ya viungo, atakaa sawa. Lakini baba alikataa.
Mlishawahi kwenda lakini mlifanya kwa muda gani?
Tulifanya miezi 2.
Na baada ya hapo nini kilitokea?
Baba alikataa tusiendelee na
Baba wa mtoto.
Baba mtoto. Kwa hiyo mkafanyaje baada ya baba kukataa wewe kama mama?
Kwanza kabla ya kufanyaje, kwa nini yeye alikataa?
Kwa nini alikataa?
Kwa sababu ilikuwa ni mchakato wa matibabu. Kwa nini alikataa?
Alisema mtoto ana ugonjwa wa hospitali.
Kwa ana ugonjwa wa nini?
Amelogwa.
Mkampeleka kwa mganga mtoto. Kwa muda gani?
Ni muda kuanzia na miezi 9.
Mnampeleka kwa mganga. Na baada ya hapo mlipata matukio gani baada ya kuwa mnampeleka kwa mganga?
Hamna matukio yoyote tunayoyapata. Sababu tukienda kule ndio hivyo, mganga naye anakwambia mtoto kalogwa, atakaa sawa, wanamtibia kwa kumpa dawa, tamchanja, tampaka dawa, lakini hamna matokeo yoyote ambayo tunayaona. Anakuwa yuko vile vile, lakini mganga ndio hivyo anasema huyo amelogwa, hana shida ya hospitali. Hata mkimpeleka hospitali ni hamna yani mtakachokipata. Na
Na kwa nini uliamua kubeba mimba nyingine sasa ikiwa huyu bado alikuwa hajakaa sawa ukabeba tena? Maana nimeona amekuja na mtoto wake mdogo, ana miezi 5 Ana mtoto wa miezi 5 ukaja naye.
Na yule ambaye ana matatizo ana umri gani sasa hivi?
Miaka 3.
Miaka 3. Na ilikuwaje tena ukashika mimba nyingine?
Ehe, ilikuwaje?
Kitendo cha kupata mimba ni hii kwenda kwa waganga. Mganga ndo akatuaminisha kwamba ukibeba mimba nyingine, ukizaa mtoto atamnyanyua huyu, atatembea.
Atakaa sawa. Kwa mkaamua mfanye hivyo.
Ndio tukaamua sasa labda
Ilikuwa ni sehemu ya tiba kutoka kwa maelezo ya mganga.
Ya mganga. Lakini mwisho wa siku
Hatari.
hamna matokeo yoyote tuliopata, ndo baba akaamua kunikimbia.
alikimbia, alikwambia kabisa hataki kukaa na wewe, hataki kulea mtoto. Wao alikimbia katika mazingira gani?
Sasa hapo tunaporudi kwenye saa yetu ya pili, wacha tukunje kabisa jamvi letu. Tukirudi sasa tunaanza hapo kusikia hiyo story, maanake matatizo mengine ndio yameanzia hapo.
Alikimbiaje?
Tatizo la kwanza ni mtoto kupata, tuseme ni huo ulemavu, mpaka miaka 3 hawezi kutembea wala kusimama.
Shida.
Tatizo la pili ni baba wa mtoto kusema matibabu sio ya hospitali, ni ya kwa mganga, ikabidi abebe ujauzito.
Kutoroka tena. La tatu, baba.
Tatizo la tatu, YouTube andika Crown Media, utatuona, utatutazama, lakini pia kupitia kisimbuzi cha Azam TV, channel za radio ama audio, tunasikika channel namba 67 kupitia 92.1 Crown FM unatusikiliza pia online ni kupitia Radio Box pamoja na Radio Garden, lakini baadaye saa 11 jioni kupitia Crown TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV utapata kutazama marudio ya Jirani. Kinara Mariam Kitosi ndo jina langu, Umi Suleiman yuko hapa, DJ 14, lakini pia tunaye jirani yetu Upendo, au nini nimekosea jina jamani?
Upendo.
Ni Upendo? Yes, tuko na jirani yetu Upendo ambaye anapitia matatizo baada ya kupata mtoto ambaye alipofika miezi kadhaa walikuja kugundua kwamba ana utofauti. Muda ambao alitakiwa kuwa anasimama na kuanza kutembea kama watoto wengine hakufanya hivyo. Na sasa mtoto huyu ana miaka 3, hatembei, hana uwezo wa kutembea. Lakini wakati wanaendelea kupambana kutafuta matibabu, baba wa mtoto akamwambia tusiende hospitali. Hospitali walitoa matibabu, lakini akasema huu ugonjwa ni wa kwenda kwa mtaalamu wa tiba mbadala.
Twende kwa mganga.
Wakaenda kwa mganga. Mganga katika sehemu ya tiba akasema mtoto amerogwa, na ili kuweza kumagua au kumnyanyua kutoka kwenye hilo tatizo, basi inabidi abebe mimba nyingine.
Nyanyua ili atembee.
Mtoto atakayekuwa tumboni ndo atamuinua yule ambaye yuko duniani.
Kweli Upendo akabeba mimba.
Akabeba mimba ya mtoto wake, lakini mtoto yule wa miaka 3 bado.
Kaja na mtoto wake ya miezi 5.
Lakini anasema baba wa mtoto naye pia alimkimbia.
Baba tena.
Hebu tuanzie hapo Upendo, ilikuwaje?
Tuambie ilikuwaje? Mliishije kwanza na huyo mwanaume humo ndani?
Kipindi cha nyuma kabla ya mtoto kupitia matatizo, alikuwa tulikuwa tunaishi tu vizuri. Lakini sisi tulipopata huyu mtoto, mtoto alipopitia changamoto, ndio hapo baba alipoanza kunifukuza. Alikuwa ananifukuza, ananitishia ataniua, ananiambia niondoke, lakini mimi
Sasa kwa nini tena akuue?
Ngoja tuendelee kumsikiliza.
sikuwahi kuondoka. Nikawa nipo tu. Lakini akawa ananitisha tu, nikija mimi nitakuua, alafu na yeye atajiua ili kesi isiwepo. Lakini mimi sikuwahi kuondoka, nikamwambia mimi sina pa kwenda na huyu mtoto. Naenda naye wapi? Akaniambia wewe rudi kwenu. Nikamwambia mimi siwezi kurudi kwetu kwa sababu mtoto ana shida.
Pole.
Pole.
Baba alikuja akaondoka, akahamia Bagamoyo.
Siku anaondoka alikuaga?
Bagamoyo kule alihamia, yani ni mji wake, alijenga kule. Ila tulikuwa tunaenda, tunatoka wote huku tunaenda, tutafanya kazi kule, tunarudi huku, narudi huku, maana huku kulikuwa kuna mtoto yule mwingine wa kike.
Okay.
Sasa yeye alivyohamia kule, yani huku akawa haji tena baada ya yule mtoto sasa kuona mimi ndo nikawa nipo huku na hao watoto, yeye yupo kule. Lakini mimi nikawa natoka huku naenda namfuata Bagamoyo. Naweza nikatoka na watoto au nikaenda mimi mwenyewe nikamwacha mtoto. Ilipofika mwaka jana mwezi wa 9, yani kuanzia mwaka jana nilipobeba mimba ya huyu mtoto mwingine, baba alianza kubadilika.
Zaidi ya pale.
Ndio alibadilika zaidi. Ukimpigia simu hapokei, ukimtumia hata message yajibu. Nikienda Bagamoyo pale ananifukuza, ananiambia niondoke. Nikawa naondoka, lakini akawa hamhudumii huyu mtoto ambaye ni mgonjwa, atamhudumia huyu wa kike. Tulikuwa bado tujapata huyu mwingine mdogo. Atamhudumia huyu wa kike, lakini huyu mgonjwa hata ukimwambia anaumwa hangaiki hata kukupa hela ya dawa. Hata wa kike ndo wa kwanza,
Wa kike ndo huyo wa kwanza.
Ana umri gani?
ana miaka 8. Sasa ilipofika mwaka jana mwezi wa 9, mtoto alikuwa anaumwa, huyu mgonjwa. Ikabidi nimfuate mpaka pale nyumbani.
Uko Bagamoyo sasa.
Nilipofika pale nikamkuta baba alinifukuza. Akaniambia ondoka, alinishikia panga. Akaniambia huyu nimekwambia huyu sio mtoto. Unaniletea box unasema ni mtoto.
Boxi.
Aliniambia hili ni box. Huyu mtoto alishakufa siku nyingi. Wewe unatembea naye tu. Unatembea na maiti bila kujua. Nikamwambia mtoto anaumwa, naomba nisaidie hata hela ya dawa. Alikataa, akanifukuza na mapanga. Alishikia panga akaniambia ondoka. Ukiendelea kukaa hapa mimi nakuua. Niliondoka. Kulikuwa kuna nikamwambia muache, wakaniambia siwezi kumwacha, aondoke.
Basi hata huyu mtoto akakataa. Akamwambia aondoke tu na mtoto wake, mimi sitaki kumuona hapa. Nikaondoka, nikaenda mpaka kituo cha polisi Bagamoyo. Nilipofika pale baba aliitwa. Alivyoitwa akajieleza pale, akaambiwa atoe hela ya dawa ya mtoto hospitali, akakataa. Akasema sina hela.
Pale pale polisi akakataa.
Pale pale polisi akasema mimi sina hela.
Kuna watu wajeuri.
Akaambiwa sasa na huyu mama, maana alikuwa na ujauzito, umempiga. Nikamwambia hata mimi amenipiga. Wakaniambia niende hospitali.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.